Ananiambia mimi ni mhubiri lakini mimi Amen.
Amen. It's so good to be with you. It's good to be with you.
Ni vizuri kuwa pamoja nanyi.
Amen.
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 We are honored to be back in Africa.
Kwa kweli tumerudi, tuna furaha, tunaona heshima kurudi tena Afrika.
One thing I've learned from traveling to different countries,
Kitu ambacho nimejifunza kutoka kwenye kusafiri sehemu mbalimbali au nchi mbalimbali,
that we're all one in the Holy Spirit.
wote wana Roho Mtakatifu.
One God, one faith, one baptism, one Spirit.
Mungu mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Roho mmoja.
And you know what else I found?
Unajua nini iko?
The same problems with PA systems that are in America are all over the world.
Matatizo ambayo tunayo hapa hata vile vile yako kule kule Marekani na popote duniani.
We all have those same problems.
Matatizo hayo tunayo wote.
Amen.
Amen.
But we are trusting in the Holy Spirit.
Lakini tunamwamini Roho Mtakatifu.
Amen.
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 It's good to be back with you again.
Ni vizuri kabisa kuwepo pamoja nanyi leo.
My wife is back with us this time, and I want to introduce my wife, Ann. Why don't you come?
Mke wangu amekuja pamoja nasi na nataka nimtambulishe mke wangu.
Amen.
Amen.
And of course, it's so good to have Pastor Miles and his wife, Lori, with us from USA,
Amen.
Na kwa kweli najisikia vizuri kuwa na mchungaji Miles na mke wake Lori kutoka kule Marekani.
Georgia.
Amen.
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 We got in late last night. We got into Tanzania late last night.
Tulifika jana usiku Tanzania.
But we are looking forward to what God is going to do this week.
Lakini tunaangalia mbele kile ambacho Mungu anataka kufanya wiki hii.
We are all servants of God.
Wote sisi ni watumishi wa Mungu.
We are nobody different than you.
Hakuna kwamba hatuna chochote tofauti tofauti na nyinyi.
We just live in a different place.
Tunaishi tu sehemu tofauti.
And we are humble servants of God.
Na sisi ni watumishi wanyenyekevu wa Mungu.
It is our honor to serve you.
Kwa kweli ni heshima kubwa kuwatumikia.
And we consider it a great privilege to give you the Word of God.
Na kwa kweli tunajisikia fursa kubwa sana kuleta neno la Mungu kwenu.
The Apostle Paul said in Romans chapter 1,
Paulo mtume alisema katika Warumi sura ya kwanza
verse 11 and 10 through 12, actually.
mstari wa 11 mpaka mstari wa 12,
He prayed for the church in Rome
akaombea kanisa kule Rumi
and desired to see them again
na akitamani kuwaona tena.
so that he could impart some spiritual gift to them,
Kwa hiyo alitaka kuingiza kuachilia roho fulani ndani mwao,
so that they would be established in their faith. We pray that God would use us as his servants
na Mungu atutumie kama watumishi kuzungumza neno lake kupitia roho wake, kuwatia nguvu nyinyi
to speak his word by his Spirit, to impart to you the Spirit of the living God, so that your faith would be established,
Roho wa Mungu ali hai, ili imani yenu iimarishwe,
so that your faith would be strengthened.
ili imani yenu ikomazwe,
You would be strengthened to run your race, to finish your course, and to proclaim the gospel of the kingdom,
ili utiwe nguvu kukimbia mbio zako, kumaliza wito wako na kutangaza injili ya ufalme,
so that people can be set free by the power of Almighty God.
ili watu waachwe huru kwa nguvu ya Mungu mwenye uwezo wote.
Amen.
Amen.
That is our heart's desire.
Huo ndio tamaa yetu ya moyo.
It is an honor to be back with you.
Kwa kweli ni heshima kabisa kurudi kwenu tena leo.
We are going to have the privilege of speaking to a lot of pastors in their churches this week.
Kwa kweli tumepata heshima kuzungumza na wachungaji mbalimbali wiki hii.
And that is our heart.
Huo ndio moyo wetu.
My heart is for pastors.
Moyo wangu ni kwa ajili ya wachungaji.
God loves you, pastor.
Mungu anakupenda mchungaji.
He sees your labor.
Anaona kazi yako.
He sees your faithfulness.
Anaona uaminifu wako.
Amen.
And he wants you to know that he takes pleasure in you.
Na anataka ujue kwamba anakuthamini.
And he honors you as his servant.
Amen.
Anakuheshimu kama mtumishi.
And one day we will all stand before God.
Na siku moja tutaenda kusimama mbele ya Mungu na moyo wetu
And our desire is that God would say, well done,
kama Mungu alivyozungumza. Kazi njema
you good and faithful servant.
kwako mtumishi mwema na mwaminifu.
You have been faithful over little.
Umekuwa mwaminifu kwa vilivyo vichache,
I will make you ruler over much.
nitakufanya kuwa mtawala kwa ajili ya vingi.
Amen.
Amen.
It is such a privilege to be with you.
Kwa kweli ni heshima, ni upendeleo kuwepo mbele yako.
And the worship was wonderful.
Na ibada kwa kweli ya kuabudu ilikuwa ni njema sana.
When you were singing the last song especially,
Ulipoimba hasa wimbo ule wa mwisho,
I just felt the Father's heart saying, I love this worship.
nimesikia kama baba anazungumza kabisa kwamba napenda ibada hii.
It is a pure, heartfelt worship.
Kwa kweli ni ibada ya moyo mweupe.
And God was very pleased by you.
Na kwa kweli Mungu amependezwa nanyi.
And it encourages his heart.
Na kwa